3 hizo dakika 10 sio mbaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, Qur'ani imekuja kutupa maelekezo namna ya kuweza kuyaishi maisha ya Kiislamu, namna ya kuheshimisha Uislamu katika kila sekta, katika kila kada. Kufanikiwa kwetu ni kuitii Qur'an. Mwalimu amepita vya kutosha kuonesha namna gani wanadamu wanavyoteswa na migogoro. Kila mmoja kwa nafasi yake ajifanyie tathmini. You have to evaluate yourself. Hebu jipime. Ikiwa katika maisha ya ndoa, mwalimu ametanua mada kuonesha maeneo mbalimbali katika maisha ya kijamii, maofisini, kwa viongozi, lakini kwenye maisha ya ndoa wewe ni sababu ya kumtengenezea mwenza wako stress. Shida kubwa ni kwamba tukija kwenye ndoa, watu wengi tumefanikiwa kumiliki miili, tumeusahau moyo. Kwa hiyo tumewekeza kwenye mwili, tumeuacha moyo. Ndio maana wanandoa wengi, kila ndoa inavyozidi kuongeza umri, wanakuwa kama sumaku na mbao. There's no force of attraction because they are like charges instead of being opposite charges. Kila mmoja ana dhamana ya kuhakikisha kwamba anakuwa sababu ya kutengeneza furaha katika moyo wa mwenziwe, ili kila mmoja afurahie maisha ya ndoa. Kwa hivyo katika zoezi la kujitathmini, angalia, are you really accountable? Unawajibika? Unatimiza kipimo cha uwajibikaji katika maisha ya ndoa? Unamtimizia mke haki yake? Usije ukamlaumu mtu kwa jambo ambalo kumbe wewe ndio nini? Ndio tatizo. Kwa mfano sasa hivi wanaume tuna kilio, tunawalaumu wanawake kwamba wanawake wamezidi sana kushiriki kucheza vikoba. Yani hawashikiki vikoba wao, yani hawashikiki. Lakini upande wa pili wanawake nao wanasema tunavishiriki vikoba kwa sababu wanaume walio wengi hawayabebi majukumu yao kama wa baba wa familia. Yani wanawake wengi tumebebeshwa majukumu katika ndoa, tumekuwa sisi ndio yani kama kuna lugha wanasema majike dume. Waulize wanaume waliooa wengi, kwa mfano hapa tupo tuliooa, bwana, tunalisha tunalishwa. Tuanze hapa pa testi kwanza, tunalisha tunalishwa. Mbona sisikii? Mmoja anasema maneno gani haya? Sasa hebu mfanyie tathmini mtu ambaye yeye mwenyewe analishwa, tena hana wivu, anatengea ubabu, ana nyama anakula mpaka anashiba, wala hajiulizi umepatikana wapi, alafu anamlaumu mke anayecheza vikoba. Hii mnasemaje? Is this fair? Wewe umetengeneza tatizo, alafu jamii hiyo inakuja kulia kuhusu michepuko. Umemsababishia mwanamke aende akatafute pesa mazingira hatarishi, mazingira ambayo sio rafiki kwa mvaa hijabu, mazingira ambayo kuna watu wapo pale kuharibu maisha ya watu. Huyu anakutana watu wanamshawishi kwa njia mbalimbali, anajikuta anaziniwa. Kwa kuwa umeshindwa kutatua tatizo, unaongeza nini? Tatizo kwenye familia. Alafu unakuja unamlaumu mwanamke kwamba wanacheza vikoba hawasikii, lakini wewe unawajibika. Mwanamke analaumu uniform ya shule ajue yeye, chakula cha mtoto ajue yeye, mpaka nguo ya mtoto, ada ya mtoto ajue yeye.
Mwanamume unashangaa mtu yuko bize lakini ndani hawajibiki. Kwa hivyo hebu tujitathmini, usiwe chanzo cha kutengeneza nini tatizo. Alafu mwenzio akija kuharibu unakuja unamlaumu, kumbe aliyepaswa kulaumiwa ni nani? Ni wewe. Safari ya maisha ya ndoa, kichwa cha treni kikipoteza mwelekeo, mabehewa hayawezi kupona. Kama mwanamume ndiyo kiongozi wa familia, alafu hana miundombinu ya kuilea familia, mume hana miundombinu ya ratiba ya kiuongozi ndani, hakuna darsa, nyumba haina ratiba ya dini katika wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Ni wangapi tuna ratiba za dini majumbani? Yaani ionyeshe Jumatatu tunasoma taalimu, Jumanne tunasoma hayatu sahabia, maisha ya maswahaba, Alhamisi hivi. Yaani nyumba it is structured, inaishi Kiislamu. Wangapi tuna ratiba hizo? Kama hatuna miundombinu ya kuilea nyumba kidini, kwa nini mawakala wa Ibilisi wasichukue nafasi? Tutalaumu nyumba kusikika miziki? Bila shaka aliyetarajiwa ailee nyumba, aisimamie nyumba katika imani, yeye ndio anakuwa chanzo cha nini? Cha tatizo. Ogopa sana kuwa chanzo cha nini? Cha tatizo. Wanaume wengi wamevaa viatu namba 10, lakini miguu namba ngapi? Namba 2. Yaani wanapwaya. They don't fit, hawatoshi. Hebu tucheke kidogo, lakini tutalia sana siku ya Kiyama. Siku naoa mke amehama kwao, yeye na pepo yake anahamia kwako. Siku ya Kiyama haitaulizwa dini yake kwa baba wala mama, atakayeulizwa ni nani? Ushaandaa majibu ya kujieleza. Ole wako dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Wewe ni mtuhumiwa, ulipaswa, uliwajibishwa uiokoe nafsi yako pamoja na kuwa na miundombinu ya kuiokoa nafsi ya nani? Ya mke. Je, tuna miundombinu? Hivi ni kweli tunataka tuamini inawezekana waume tumepata wake, lakini wake hawajapata waume, wana fotokopi. We mume au boya? Okay, kwa kumalizia ngazi ya uongozi. Sasa hivi kuna shida moja ya tatizo tulipokuwa tunatoa darasa linazungumzia hali ya Uislamu na Waislamu wapi? Tanzania. Ziko mambo yako mengi, lakini moja ya changamoto ya Uislamu Tanzania ni kwamba Uislamu leo unateseka, bado una deni kubwa, hujapata viongozi wenye dhamira ya kusimamia nini? Dini. Viongozi wengi hawana dhamira ya kusimamia dini, wamekuwa ni sababu ya tatizo, hawashauriki, wengi wao wapigaji, yaani mpaka waumini wanajua hapa tunapigwa. Mifano tu, nimezunguka baadhi ya misikiti katika ziara zangu, nakuta msikiti una frame 100. Frame ngapi jamani? 100 zimezunguka, na kila frame inalipa sio chini ya laki ngapi? 2. Mnatambua kuna misikiti na vitega uchumi Tanzania? Alafu pale msikitini kila kipindi ni mchango wa maji na nini na umeme. Waumini wanauliza, hatuoni kama mna program, labda mna eneo, labda kuna mradi unaendelezwa. Kwa nini hizi frame msitoe hata kama frame ngapi? 5, mlipie maji na umeme baadaye kutuchangisha? Mwambia wa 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 wa. Unajua wenye frame hizo? Kumbe zile ngoma kila mtu ana zake anapiga. Hii dini na mtihani nyie, ila msije mkaninyima nafasi eh. Haya mambo mnayaona hamyaoni? Kwa hivyo na kama Dar es Salaam hapa kuna mtihani, baadhi ya misikiti zimekuwa ni frame za maduka, watu wanakusanya vipande, alafu kwa miaka yenyewe hii hali ngumu, vipande havikusanyiki, basi ugomvi, viongozi wenyewe wanagombana kwa sababu hawana lengo la dini, wana lengo la nini? La kupiga. Na kwenye ile kamati ya uongozi kama kuna mmoja anasimamia yani mali za Waislamu vizuri, watamfanyia zengwe mpaka wamng'oe, ili wabaki wapigaji. Ila hapa nyinyi mko salama, mna tatizo. Ya, nilikuwa nasalimia kiasi tu. Shida ya viongozi kutokuwa na ajenda ya dini. Zamani watu walikuwa wanatafuta uongozi kwa ajili ya kuisimamia dini. Bahati mbaya miaka tuliokuwa nayo, Watu wanafuata uongozi kwa ajili ya kwenda kuihujumu nini? Dini. Sasa inafika mara mpaka hata waumini vipofu wanagundua. Kwenda msikiti mmoja nikamwambia, bwana hapa tuna shida shilingi 50,000 tuchangishie. Lakini ukiangalia kuna mifremu imejaa, nikasimama piga haya na hadithi. Watu wanaita mia mia tu. Sasa nini ndio baadaye watu wakanibonyeza, shehe, wanapiga wale. Na wewe wanakutumia. Kae kazaja dini dini kipengele. Wala inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze. Darasa mimi nimeelewa vizuri leo wallahi. Aliniambia mwalimu mchana kwamba leo darasa atatoa shehe nani? Mziwanda. Ndivyo alivyonieleza. Mimi nikasema we Mziwanda, we nani? Mimi nakuja na mimi nije nifanye nini? Niongeze. Kanuni ya uzungumzaji, jifunze kuwa msikilizaji mzuri. Learn to be a good listener. You'll become a good speaker. Ya, na ngenge tunapiga jamani. Sasa shida tu watu hawataki kusikiliza wenzao. Mimi wallahi huwa napenda sana kusikiliza wenzangu. Natamani kuingiza maarifa. Muislamu kila siku unatakiwa uongeze maarifa mapya, usijifungie kwenye chumba. Ukisikiliza wenzio na utatanuka, utapata kitu. Hapa mimi nimepata kitu sana. Anaweza asijue mzungumzaji, ila wasikilizaji ndio tunajua. Nawashukuruni sana. Wallahi Mwenyezi Mungu atuongoze, tujitahidi kuziheshimisha hizi darasa. Tumewekewa kanuni tukumbushane ili uhai wa imani upatikane, lazima tu tunafanya nini? Tunakumbushana. Mwenyezi Mungu awalipe viongozi wa msikiti walioratibu hili jambo, maana miaka ya nyuma lilikuwa hili jambo Allah alijalia, ila sasa muda wako umefanya nini? Umefika. Kila kitu kina wakati. Sauti Mwalimu Dimoso, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.